Miongoni mwa taarifa tulionayo leo hii ni kuhusiana Ujerumani kuipa Ukraine msaada wa kijeshi wa euro bilioni 2.7. Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani imesema leo kuwa inajiandaa kupeleka msaada mpya wa vifaa vya kijeshi nchini Ukraine vyenye thamani ya shilingi euro bilioni 2.7. Ni msaada unaoelezwa mkubwa kabisa kuwahi kutolewa na Ujerumani tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Msaada huo utajumuisha magari 20 ya kivita chapa ya Marder, vifaa 30 chapa ya Leopard 1, vifaa Lu 15 chapa ya Gepard kwa ajili ya mfumo wa ulinzi wa anga na ndege 200 zisizo na rubani na zaidi ya magari 200 yatakayotumika kijeshi na kwa ajili ya usambazaji wa vita katika vita hiyo. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Uingereza amesema leo kuwa vikosi vya Urusi vimeondoka katika mji wa Bakhmut siku 4 zilizopita. Katika taarifa yake ya kijasusi ya kila siku, Uingereza imesema kuondoka kwa vikosi vya Urusi kumevifanya vikosi vya Ukraine kurejea takriban kilomita 1 ya eneo hilo. Muda huo huo ambapo Ukraine imesema imepinga hatua kubwa kwenye mapigano ya kuwania udhibiti wa mji wa Bakhmut na huku kundi la wanajeshi wa mamluki wa Wagner limemtaka waziri wa ulinzi na huku kundi la wanajeshi la mamluki Wagner limemtaka waziri wa ulinzi wa Urusi kujiuzulu. Na huku kundi la wanajeshi mamluki la Wagner limemtaka waziri wa ulinzi wa Urusi kuuzuru mji huo kutathmini hali ya mambo yanavyokwenda. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema siku ya Ijumaa Mei 12 kwamba wapiganaji wake wamepata mafanikio makubwa karibu sana na mji unaowaniwa wa Bakhmut ulio kwenye jimbo la mashariki la Donetsk. Naibu waziri wa ulinzi alisema wanajeshi wa Ukraine hawajaondoka katika sehemu yoyote ya mji huo kwa wiki hii nzima sasa, na badala ya jeshi la Urusi limepata hasara kubwa zaidi. Pia wanajeshi wa Urusi wamedhibiti asilimia 95 za Bakhmut, mji uliowahi kuwa na wakazi 700,000 na ambao kwa sasa takribani unaharibiwa kabisa na mapigano ya miezi kadhaa tangu vita hivyo vilipoanza nchini Ukraine. Mahusiano baina ya vikosi vya Wagner na Wizara ya Ulinzi ya Urusi yamekuwa na mashaka, huku kiongozi wa kundi hilo la mamluki akilalamika ukosefu wa silaha za kutosha na mara kadhaa akimshambulia waziwazi waziri huyo wa ulinzi ambaye ni cheo chake cha jenerali wa jeshi hakuwahi kuhudumu jeshini hata mara moja katika uongozi wake. Wakati hivyo vikijiri, China imetuma ujumbe wake wa ngazi ya juu katika mataifa ya Ukraine, Poland, Ujerumani, Ufaransa pamoja na Urusi kujaribu kuanzisha mazungumzo ya amani katika vita hivyo ambavyo vinaendelea katika nchi ya Ukraine. Liu ambaye ni mjumbe maalum anayehusika na mataifa ya Eurasia ataanza ziara yake siku ya Jumatano ya Mei 15 akiwa na jukumu la kuanzisha majadiliano ya kisiasa kutatua mzozo huo na kufikia hatima ya kikomo cha vita hivyo. Kutumwa kwake kunafuatia mazungumzo yaliyofanyika kwa njia ya simu kati ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kuleta hatima na ukomo wa vita hiyo hatimaye kumalizika kama pande zote mbili zitakubali vita hiyo kuisha. Na kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa hizi kutoka katika vita ya Urusi dhidi ya Ukraine ambayo